Sawa Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Kadogosa, tulizungumza pale asubuhi, lakini nilikuwa naongea na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mazungumzo tu hapo kwamba kilomita ngapi safari yetu kutoka Dar es Salaam tumeanza kama dakika 10 hivi au 5 6, hatujafika 10 kabisa, na urefu wa kilomita na biashara inaendeleaje upande wa treni?
Okay. Kwa maana ya kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma ni kilomita 400 na sasa unaweza ukasikia kwenye ripoti ya Rais tumesema tumejenga kilomita 722 kwa maana ya Makutupora.
Yes.
Kwenye ujenzi wa reli kuna kitu kinaitwa loops au njia za kupishania. Kwa mfano ukiingia hapa unaona tunaweka njia mbili, kwa hiyo tunaweza tukapanga treni kama nne, lakini tutakapoenda tutakapofika kuna sehemu inaitwa Marshall, utakuta kuna njia 30 na 33, 35 kwa ajili ya kupanga treni kwa ajili ya kuondoka kwenda bara njia mzima.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo kwa mara nyingine tuliposema kilomita 722, maana kuna kilomita zile za moja kwa moja na kilomita zile za kupishania ambao unajenga kama unavyojenga kawaida. Ya, sasa umezungumzia kuhusu kwamba mpaka sasa tunaendeleaje na operation. Tunaendelea vizuri sana. Sasa tumeanza kujenga sasa part ya ripoti ambayo nitakusomea Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa hivi tangia tuanze, tulianza uendeshaji wa awali tarehe 14 Juni. Baadaye tarehe 25 tumeanza vile uendeshaji wa awali kabla Mheshimiwa Rais hajaja kutulia. Tumesafirisha watu 188,000. Na hiyo mpaka tarehe 28 mwezi wa 7. Ukiangalia average ya siku tunasafirisha watu karibu 7,000 na kwa siku.
Kwa siku? Okay, hongereni sana.
Inawezekana usiamini. Na tunategemea kwamba hiyo hali, kwa sababu ujue tunaishia Dodoma sasa hivi, lakini tukafika mpaka Makutupora. Makutupora ni Singida. Kwa hiyo tunazungumza kama kilomita 48 kutoka maeneo. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii hali itazidi kuongezeka zaidi, na kitu kimoja ambacho tume experience na pengine si hivyo ni kwamba watu wanachukua treni hapa, wanachukua masaa matatu takriban, tunaanza na kuja ya pili, masaa matatu na nusu mpaka dakika 40, inaweza ikafika mpaka masaa 4.
Sawa sawa. Ndio.
Wanapofika Dodoma wanapanda kwenye mabasi kwenda Mwanza, wanapanda kwenye mabasi kwenda Iringa, wanapanda kwenye mabasi kwenda Arusha, na wengine wa Kagera, wengine wa Geita.
Ndio. Ehe. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa mtu akifika sasa, akiondoka saa 12 hapa mpaka kwenye around saa 4 anachukua basi lake la kutoka Dodoma, atafika Mwanza hadi kwenye saa 11, 12, wakati walikuwa wanafika saa 8 usiku, saa 7 mpaka saa 8 usiku. Kwa hiyo hata hii nafikiri inflow kubwa tunayoiona sasa hivi kwa sababu watu wamejiongeza wenyewe kwamba sisi tuliforesee kwamba safari za kwenda Dar es Salaam, Dodoma, lakini sasa hivi tunachukua watu wa Kagera, watu wa Geita, watu wa Mwanza, watu wa Mara, watu wa Iringa, Mbeya, watu wa Arusha wanakuja kupanda.
Asante sana, nashukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi chetu. Kwa nini ulichagua mradi huu kuendelea nao wewe mwenyewe binafsi? Kuna miradi mengi bado tu yanahitaji Mheshimiwa Rais awe anasimama, lakini naona kama hii imeingia moyoni mwako zaidi.
Unajua, labda nisiseme mradi huu peke yake, lakini kuna miradi ambayo tulianza awamu ya 5 na mimi nikiwa makamu wa rais.
Naam.
Kwa hiyo ni miradi yangu pia, ni miradi yangu pia. Na utakumbuka mradi huu, lakini mradi wa bwawa la Nyerere, mradi wa Kigongo Busisi na madaraja kadhaa mengine, mradi wa daraja la Tanzanite. Ni miradi ambayo tulianza nayo awamu ya 5. Sasa kwenye serikali yenye utawala bora na serikali inayozungumzia sustainable development, maendeleo endelevu, huwezi kuacha hiyo miradi. Hiyo miradi ni muhimu sana, kila mmoja una umuhimu wake. Kwa ndio maana nikasema naendelea na hii miradi. Na uzuri ni kwamba kwa sababu tulianza awamu ya 5, kwa nilikuwa najua nitakwenda nayo vipi, tulianza kwa madhumuni gani na tunakwenda nayo vipi.
Ndio.
Kwa hiyo haikuwa shida sana, lakini ilikuwa shida.
Ndio.
Kwa mfano bwawa lile kulikamilisha, na leo tunasema tuna kilowatts 700 na 5,750 extra kuliko tulizokuwa nayo. Na kwamba reli sasa tayari leo tunazindua kwenda Dodoma, ila najua kulikuwa na trip before ya kwenda Dodoma. Sasa yani naweza kusema nina faraja kwamba yale niliyoanza na mwenzangu marehemu nimeweza kuyakamilisha. Daraja la Tanzanite limekamilika, umeme tayari tumewasha, hii mpaka Dodoma tayari, hasa kule mbele tutakwenda tumalize.
Naam.
Kwa hiyo ni miradi ambayo kwa Tanzania ni muhimu sana, na usingeweza kufikiria miradi mengine mikubwa kama sio hii.
Kweli.
Kwa kuanzia, japo tukimaliza hii tunaweza tukafikiria mengine mikubwa ya kuleta maendeleo Tanzania, lakini hii ilikuwa muhimu sana. Tumeanza tu, faida umezisikia hapa kwamba kwa siku watu 6,000 7,000 kusafirisha si maskhara, si maskhara.
Umezungumza vyema Mheshimiwa Rais, kwenye suala la tangia safari imeanza tarehe 25 Julai kama sijakosea, ya Dar Dodoma, yes, kwenye treni, na tayari
Kwa maana safari da.
Alikuwa anakimbia kutumbuliwa, sababu nilimwambia ikivuka Julai hawajaanza safari ya Dodoma, mimi na yeye. Kwa hiyo nilipoiona ile nikasema smart Kadogosa, smart Kadogosa.
Smart move, smart move. Lakini pia ni bora watu walianza ku experience kabla wewe.
Kabisa kabisa.
Ni kweli kabisa. Ndio swali ilikuwa inakuja baada hapo kwamba tayari iko fully booked. Ukiangalia tukienda kwenye booking unakuta tayari booking zimejaa.
Yes.
Hata tu pale tangia kufika asubuhi, mama, ile treni imeondoka saa 12, kwa hakuna nafasi ya kusimama.
Ndiyo.
Kama ulikuwa saa 12 kwa hakuna nafasi ya kusimama, treni ilikuwa fully booked. Kwa hivyo na pamoja kwamba tangia serikali ya awamu ya tano mlianza kusisitiza kwamba makao makuu Dodoma iwe sasa ndio sehemu ya biashara, makazi na kila kitu. Treni imefanya leo tu asubuhi watu walikuwa wengi kabisa. Kwa hivyo movement imeongezeka sana.
Yes, yes.
Mradi hata kama unasema ilikuwa kuna wakati ina changamoto, imeleta manufaa.
Sana sana.
Unafikiri tuta break even kwenye
Huu unauchukulia kama ni huduma pia. Si, not necessarily biashara haswa. Sawa sawa na shirika la ndege.
ndio
Shirika la ndege wakati mwingine pamoja na kwamba linafanya faida, lakini lisipofanya faida huwezi kuwalaumu, kwa sababu unaangalia faida zingine zilizoletwa na zile safari za ndege. Kuleta watu ndani, watalii, nini. Sekta nyingine zina faidi zaidi kuliko shirika lenyewe linalotoa ile huduma. Kwa hiyo tuta break even.
Someday huko mbele, ndio
Huko mbele tutakwenda kufanya faida. Lakini kwa sasa tuone zile spillover effects, matokeo yale mengine ya maendeleo maeneo mengine ni makubwa sana.
ni kweli kabisa, na sio kitu
Sasa hivi kulikuwa kuna watu wanalalamika, tuseme wako Dodoma, wanafanya kazi Dodoma, familia ziko Dar, unaona, na mtu inabidi akae wiki mbili Dodoma, hajaona familia huko. Niambie sasa hivi aondoke hapa na treni ya saa 11:30, saa 2 yuko Dodoma, akitoka saa 11 Dodoma, saa 3 yuko nyumbani Dar es Salaam, analala na familia, anaona watoto.
kweli kabisa,
Kwa hiyo faida yake ni kubwa. Kwanza hatatumia pesa za kodi kule, na kama amekodi Dar kwa familia ataendelea kubaki na familia, lakini ile connection na familia bado inarudi, inabakia pale. Unajua watoto wetu hao watukutu wengine, baba hayupo, anafanya anavyotaka, mama mpenzi wa wote, si mama mpaka baba akija, mama kishasahau hata nichongea.
ndio
Lakini ukiwa pale pale unapata ile connection na bond na familia. Kwa hiyo mradi utauona ni reli tu, lakini after nanize spillover effects nyingi sana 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 sana.
Ripple effect nyingi mno, ni kweli kabisa. Nimependa umeingia kwenye sehemu ya mama, familia, tumepata faraja kuwepo. Najua unanifahamu kama Clouds, bado niko Clouds. Clouds ni ya baba, sasa mama ni malkia sasa hivi. Na malkia, unavyojua malkia ni yule ambaye amevaa taji, si ndio?
Yes.
Ila sisi malkia tunamfafanua kama mwanamama anayethubutu, mwanamama ana ujasiri, mwanamama ambaye anajiamini na hakati tamaa. Sio jinsia tu, lakini mtu ambaye anajituma. Mama, umetueleza kabisa ulikuwa na wakati mgumu, wakati umeanza tangia serikali ya awamu ya tano mpaka sasa hivi umeipeleka.
Kwenye hilo ulithubutu, ujasiri, hukukata tamaa, na leo tunaketi na wewe.
Mm. Mnafikiri hivyo?
Tumefikiri hivyo, tumeiona.
Mi nashukuru kama mliona hivyo.
Sio kufikiri, tumeiona.
Ah,
Malkia sio jinsia tu, kwamba umezaliwa jinsia ya kike, hapana.
mm, eh, okay.
Malkia ni mthubutu. Nafikiri tukiangalia wale malkia wengine ambao walikuwa na taji, walikuwa wanafanya mambo makubwa, ambao wamethubutu na ujasiri.
Eh, okay. Mm.
We mamangu, malkia namba moja taifa letu, nani ni malkia wako?
Mm. Hilo swali sijui nijibu, naona tumeshafika, nadhani tuliweke.
Haya, tunaliweka. Naam, inshallah, inshallah.
Tukitoka hapa kuelekea hivi nitajibu hilo swali. Haya, asante.
Asante,
Sababu naona tumeshafika, watu wako nje.
ndio, asante.
Asante. Hapa ndio Pugu Station sasa. Kunapigwa ngoma gani? Naona watu wanacheza tu, kila mtu na staili yake.
Siku ya furaha leo.
Eh?
Siku ya furaha.
Day out. Okay. Okay.
It's fine. Aje chama.
Wanaotoka watoke.
No. Nilizuia watu wasishuke.